Nimeiona kwenye bajaji moja nikija, bajaji hiyo ilikuwa imeandikwa Mungu hana chawa. Semeni Mungu hana chawa. Ni kweli? Ni kweli Mungu hana chawa? Mungu hana chawa? Mnakubaliana na bajaji eh? Mbona mimi nimekataa? Mungu ana chawa na ana chawa zake. Na chawa zake wanashinda hata chawa wa Mama Samia. Sawa jamani, mpigeni Mungu makofi kama wewe ni mwana chawa wa Mungu. Mungu ana chawa kwa sababu hii, kwa sababu Nyota Njema tangia tuweze kujiweka pamoja, mmekuwa chawa wa Mungu. Amina jamani eh? Mmekuwa chawa kweli kweli. Lakini madhaifu ya binadamu haikufanyi usiwe chawa wa Mwenyezi Mungu. Madhaifu yetu yasikuondoe katika mstari wa kuwa chawa wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, huyu alitoa ujumbe wake, lakini huu ujumbe mimi naugeuza, asema Mungu ana chawa. Hii ilikuwa ni hana. Saa zingine kwenye lafudhi zetu unaweza ukataka kusema ana, lakini wewe umeweka tena h, hana. Kumbe ulimaanisha nini? Anayo. Ehe. Lakini sasa hapa waliandika kwamba Mungu hana chawa. Sijui kama lafudhi yake ndio ilimkosea kwamba akasema hana, lakini mimi nasema kwamba Mungu ana chawa. Sisi ndio machawa zake, sisi ndio waombolezaji wake, sisi ndio mafundi anaotutumia ili tukaende katika ulimwengu tukabadilishe taswira ya Mwenyezi Mungu, tukalete upendo badala ya chuki, tukakuze chema badala ya majungu. Mungu ahimidiwe.